Kuzungumza na wananchi Young Africans ambao wamejitokeza katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuhakikisha kwamba wanaisapoti timu yao inaposhuka dimbani kwenye mchezo mwingine tena wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kumbuka yupo katika kundi D ambapo yuko katika nafasi ya pili akiwa na alama 4. Leo anaitafuta alama tatu nyingine. Je, itakuwa rahisi kuzipata? Lakini vipi kwa upande wa mashabiki ambao wamejitokeza? Bila shaka matumaini yao makubwa ni kuona kwamba wanaondoka na zile alama nyingine tatu mbele ya Bamako ambaye aligoma kuachia alama tatu pale nyumbani kwake. Vipi ndugu yangu?
Na fresh.
Umesimama yani kama mtu fulani hivi mbabe mbabe hivi, yani kama hivi, si ndio?
Nimesimama kianganga hivi.
Yanga mnasoma hivi?
Tunasimama tunajua.
Mkicheza mnasoma hivi? Hebu angalia kamera kule. Kwa hivi ndio mwendo wa kiangalia.
Yani mwana kianganga hivi mzee wa kutetema mzee Mayele.
Mnafanyaga hivi.
Tunafanyaga hivi kwanza kama Aziz Ki mzee wa shoti.
Mnatona?
Tunatuna mzee wa shoti.
Vipi? Unaitwa nani?
Naitwa Evasi.
Unatokea maeneo gani?
Natokea nani Kigoma ila nimekuja juzi.
Umetokea Kigoma? Umekuja juzi? Bana wewe, kwa umekuja kwa ajili ya mechi ya Yanga?
Kwa mechi Yanga kwa sababu naipenda Yanga.
Usitanie, umekuja na nini? Treni umekuja na nini?
Nimekuja na basi.
Basi. Umetumia siku ngapi?
Siku moja.
Kutoka Kigoma mpaka
Mpaka Dar es Salaam.
Alafu usinizingue. Hivyo ndio unavyoongea? Au unanizingua?
Anaongeaga hivi hivi.
Niambie, umetoka Kigoma kuja kuitazama mechi ya Young Africans dhidi ya Bamako. Tueleze matarajio yako kwanza kwa sababu umeanza safari ni ndefu.
Matarajio ya Yanga ni mazuri sana. Kwa sababu naona kundi ni jepesi sana. Kwa sababu ni jepesi sana mno. Kwa sababu wana wacheza nao hata kwao kwa bahati mbaya tu papato wasababisha goli. Naona leo kwa Mwenyezi Mungu ushindi leo ni lazima. Kwa sababu Yanga kikosi changu haraka haraka matokeo naona ni ya muhimu sana. Maana game ya leo ndio ambayo inaamua matokeo, na hii game tunahitaji sana hii game ya leo. Maana tusiposhinda hii game itakuwa hamna kitu.
Kitu gani ambacho kinakuaminisha kwamba hili kundi ni jepesi na mko katika nafasi ya pili?
Kwa sababu kwamba hili kundi jepesi, TP Mazembe ambao ndio ongeza changamoto. Sasa hivi wana point 3, mimi na point 4. Na nao cheza nao wana point 2. Kwa hiyo lazima niwe na uhakika sana zaidi kushinda hii game. Na tunayo sababu, tunayo nia sana kushinda hii game. Na namuomba Mungu wachezaji watumie nguvu nyingi leo, wajitume sana. Maana leo lazima tushinde tuingie robo finali. Kwa sababu wale ambao ndio wanaongoza ligi, wale wa kawaida sana.
Monastir.
Wale wa kawaida sana wale. Na nachomuomba sana. Naomba leo kocha Nabi hapa kikosi kizuri. Namuomba leo amwanze nani Bakari Nondo Mwamnyeto.
Kama kawaida.
Kama kawaida. Namba 8 aanze pale mzee mwenyewe. Sijajua kama Aucho kama ni mzima, kama sio aanze na Mdasili haya. Huku aanze nani? Huku Mshoboy aanze bench. Huku yani Kibangala apande pale kati. Yaani namuomba Mungu ende tusaidie sana Aziz Ki angeanzia bench vile vile.
Kama kawaida yana surprise.
Kama kawaida na aanze bench. Surprise aanze bench. Waingie watoto wake mle ndani. Wanipigie mpira. Pembeni yake Angelo Malisa huku Juma Shabani. Shomaki bwana subiri pembeni. Yaani naona ushindi wa leo ni muhimu sana, tunahitaji sana kwa nguvu na hali na mali tunahitaji wa leo.
Kama vile ushakitabiri kikosi ndugu yangu.
Nishakiona. Kienda vyani kiamka. Napiga mahesabu yangu, safari yangu niangalia mbona basi hata itembee kama mwananchi. Kwa sababu naipenda Yanga sana. Naipenda Yanga sana kuliko vitu vingine sana. Maana Yanga ukifungwa na yani hali nyingine super yani hata chakula silagi.
Haulaki chakula ukifunga.
Silagi. Kwa sababu naipenda Yanga sana. Yaani mzee wangu ni Simba. Nampa hongera ushindi alipata jana. Maana ushindi wa tia maji yule. Ase.
Tia maji tena.
Hatari sasa tena maji. Kwa sababu Yanga goli yenyewe papa ndo wakashinda ile goli. Yeye nampa hongera lakini ila namshukuru Mungu kwa leo kama unavyoona hali yenyewe inapendeza hivi manzano unavyoona kama hivi wananchi tunajitokeza, wengine wanaingia, wengine wana tiketi. Kwa hiyo itakuwa vizuri sana wananchi. Yaani wakipata shamba shamba tukaingia siku ya leo. Maana leo ni siku ya wanawake, siku nzuri sana. Ikabidi Yanga afanye surprise afunge goli ya mama, magoli mengi. Maana tunahitaji ile hela ya mama iongezeke sana. Nahitaji ile magoli ushindi magoli matatu.
Kwenye haya magoli ambayo unayozungumzia, unatamani nani awe wa kwanza kuingia kambani siku ya leo?
Nacho cha msingi nachoona leo Mayele na goli moja.
Mayele goli moja.
Ana goli moja. Musonda na goli moja.
La pili.
La pili akiingia mzee mwenyewe, mzee wa msuli, baba la baba, chuma moto.
Aziz Ki.
Ile mashine akiingia ni show show. Yaani yule jamaa akisema kama radi. Mguu wake ndio tunaona mguu wake. Akishakuja ile pesa kidogo.
Makipa wenyewe wanafanya kazi, ni makipa wanafikiria wanaota kwanza, kimona huyu jamaa kazi ipo. Hatuna mbambamba.
Leo unatabiri jezi gani Young Africans watavaa?
Leo nyeusi.
Eh?
Nyeusi.
Kwa nini nyeusi?
Nyeusi ni yani nimeamka na yani nimeamka nikaona nyeusi leo.
Jezi ya bahati.
Jezi ya bahati ile.
Jezi ya heshima kwa Young Africans.
Imebarikiwa na Mwenyezi Mungu, imebarikiwa. Kwanza leo yule mwenyewe amebarikiwa na mama yake, kwanza sijua sio kwanza alifikiriaje.
Jezi nyeusi, jezi ya nyumbani ni ile ya blue. Mnavaa leo.
Tukivaa ile bana ile bana.
Haya, ile ya blue pia si ndo kama mbadala wa nyeusi?
Ile bana ile mimi napenda kitu nyeusi kile mara.
Ile si ndo mlishinda dhidi ya nani hapa? Dhidi ya wale Mazembe.
Wale Mazembe.
Au sio hiyo?
Sio hiyo.
Bana, nikitafuta picha hapa unajua ngoja nikuonyeshe mechi na TP Mazembe mlivaa jezi zile za blue, zile za haya mnaita sijui blue, sijui mnaitaje zile.
Hebu tafuta ba tafuta. Tafuta.
Umesahau?
Hebu labda una ni ni.
Sasa subiri, unakumbuka nani alifunga goli kwenye ile mechi?
Ile mechi.
Mechi ile ya TP Mazembe nani alifunga?
Alifunga nani Msonda, Mdasiliaya.
Watatu alifunga nani?
Kisinda.
Kisinda. Kwa hiyo nikuonyesha picha ya mchezaji yoyote wakiwa wanashangilia ikiwa ni jezi ya blue au utanifanya nini?
Hapo utakuwa umenikumbusha kwa sababu nikumbusha kwa sababu si binadamu na mwingine majukumu mambo nini.
Ngoja nikukumbushe. Hizi nyeusi si unajua hazitumiki hizi, zina nani hapa wanatumia zile za.
Hii ligi kuu, najua ni ligi kuu, haya ndo shirikisho.
Ngoja nikuonyeshe hapa Kennedy Musonda akiwa anashangilia goli ni Musonda.
Msonda.
Tuangalie hizi picha hapa. Hawa si ndio TP Mazembe wenyewe hawa. Bila shaka kamera itazoom hapa. Hawa si TP Mazembe hapa.
TP Mazembe.
Umeona eh? Huyu ni Fiston Mayele.
Mayele.
Dakika 81 mlikuwa mnaongoza 2-1. Jezi gani? Ile ya blue hii mpya ya kimataifa eh? Umeona vizuri?
Hii bro.
Ni blue. Sasa nyeusi ni mbadala. Hizi blue ndo mbadala wa hizi nyeusi.
Nyeusi.
Kwa hiyo naye mmeweka kama jezi ya bahati.
Jezi bahati ndo hiyo.
Kwa hiyo hamna leo kwenye jezi ya bahati.
Leo bana bora vae jezi, maana jezi ndio yenye bahati sana hii jezi.
Hii ndo nyumbani. Na ndio maana kaikae nyumbani.
Ndio hiyo nyumbani kwa sababu tuna bahati nayo nguo sana.
Sawa, neno lolote kwa wachezaji wako siku ya leo?
Neno wachezaji wetu wa leo. Na naombea sana kwa Mungu waamke na afya nzuri na pia wasikilizane wao kwa wao, wajue kwa sababu si washabiki tunategemea sana, kwa sababu sisi tunaumia sana. Yaani sisi tunapofungwa wao hawawezi waumii, sisi tunaumia sana, sisi ndio wenye uchungu. Kwa sababu namuomba Mungu sana, yaani hapa ni nyumbani. Yaani lile neno wasema yaani lazima watoke kwa Mkapa, kweli wasitoke. Na sisi tumia nani kizimba hapo kwa Mkapa.
Ila si la upande wa pili hilo atoki mtu jinsi mnafuru shangwe.
Sisi bana
Au mtalichukua chukua tu hilo mtoke.
sisi ni nyuma mwiko.
Daima mbele.
Nyuma mwiko.
Sawa, nikushukuru sana, kila la heri.
Asante sana. Mungu atakie.